Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, wapendwa watazamaji katika kipindi chetu hichi cha Mwangaza wa Tiba. Alhamdulillah, tupo katika mwendelezo wa mwangaza wetu wa tiba juu ya wale ambao kwamba wamepata asbabu mbalimbali kutoka An-Nur Herbalist Clinic. Mimi ni Sheikh Shukran bin Muhammad Al-Khatib Al-Maruf Sahibul Ashjar. Leo tutakuja na nukta ifuatayo, nukta ambayo kwamba tutamuanza katika wale ambao kwamba wanakuwa ni sababu za kupeleka matatizo katika jamii. Tutamuanza na huyu Ummu Subian. Ummu Subian huyu ni jini au ni shetani? Kwa sababu tukisema jini, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani amesema katika aya 56 ya Sura Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na binadamu isipokuwa waniabudu mimi. Kwa hiyo majini wamo katika wale ambao kwamba ni wacha Mungu, wamo katika wale ambao kwamba wanafanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini anapohama akaenda kufanya ukorofi katika jamii au katika majambo ya watu, huyo anakuwa si jini, anakuwa ni shetani. Ingawa anapokuja katika kichwa anasema ana ismu jini wa jinani, mimi ni jini wa jinani au ibn jini, ni mtoto wa jini. Lakini kwa ile laqab tukisema Kiarabu maana tayari ni neno maarufu, kajipagamba kitu ambacho si cha kwake. Kama Allah anasema yuriduna an yuhmadu bima la yafalu, wataka wasifiwe kwa jambo ambalo hajalifanya, si sifa yao. Hapa anakuwa ni shaitan. Shaitan Kiarabu tukisema shaitana manake ni kiumbe mbaya. Kiumbe mbaya ndio shaitana, ni kiumbe ambaye kwamba amehama katika sifa na asili ya ujini, lakini tayari akahama kwenye tabia hii akaja katika system ya kuwa mkorofi, ya kuja kuwa kiumbe mbaya. Huyo anakuwa ni sharrul bariya, kiumbe mbaya. Hasa hapo ndo aitwa shaitani. Ingawa asili yake ilikuwa ni jini, lakini atakuwa ni shaitani kwa sababu kwa madhara na maradhi ambayo kwamba anayapeleka kwa binadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema kupitia wale ambao kwamba walimsingizia Nabiullahi Suleiman bin Daudi kama alikufuru. Allah asema wama kafara Suleiman walakina shayatina kafaru. Allah hakusema haja kufuru Suleiman isipokuwa majini ndio alikufuru. Hapana, walakina shayatin kafaru, mashaitani ndio ambao walikufuru. Yuallimuna nnasa sihra, kwa sababu tayari mashaitani walikuwa wanawafundisha watu uchawi. Hapa kuna watu kwamba wamechukua elimu hii kwa mashaitani, ndio maana tayari ikawa asbabu za kuwa na wao ni wachawi au ndo wana gereji za uchawi za kuweza kutengeneza majambo ya kuwafikia watu katika masuala ya uchawi. Ama mkuu anayehusika na hilo ni shaitani huyu Ummu Subian. Ummu Subian dalili zake utazipata vipi ili ujione kama wewe tayari umeshapata athira, umeshaathirika, umeshapata athari ya Ummu Subian? Jifahamu na dalili ambazo nitakutajia hapa. Ukiona dalili hizo unazo, jifahamu wewe una Ummu Subian, ana jirani na wewe au ana ushirika na wewe au anafanya majambo na wewe bila wewe kujitambua. Solution yako utapata wapi kuondoa hiyo hali? Fika An-Nur Herbalist Clinic, fuatilia kipindi chetu hichi cha Mwangaza wa Tiba, utapata asbabu mbalimbali, darasa mbalimbali za kumfahamu huyu Ibilisi wa Ummu Subian katika machirizi ya Ibilisi alayhi lain. Ummu Subian dalili zake kubwa, kwanza akianza kutaka kumtengeza mwanadamu, kumtengeza rafiki, kwanza anamvunja katika masuala ya kuwa na hamu ya jambo fulani. Ukiwa huna hamu ya jambo fulani, hasa masuala ya baraka, masuala ya kheri, ya neema, lakini ile hamu kama inakuondoka ondoka hivi, unakuwa na uzito, hata pengine umeitwa sehemu ili wewe uende ukafanye ile jambo la kheri, lakini inakuwa tayari ni mzito kufikia. Ujue Ummu Subian ana ukaribu na wewe, kwa sababu Ummu Subian hapendi kumwona mtu tayari anaingia katika mafanikio. Wale ambao kwamba wanapata masuala ya kupata kuumwa na vichwa, kichwa kinauma pande mmoja, au unauma sehemu ya kafa, sehemu ya kichogo, au unauma sehemu ya kichwa chote kisima jamu ras, fahamu wewe Ummu Subian ameingiza mitawalio yake katika maisha yako.
Halikadhalika ukiona wewe usiku unapolala unapata kama jinamizi, kitu kinakunamia kwenye kifua, unapata uzito sana, kama kitu kinataka kutembea, kinatembea kupanda na kushuka, kinatamani kutoka lakini hakitoki. Fahamu Ummu Subian. Na huyu Ummu Subian ana njia nyingi sana za kumfika mwanadamu. Anaingia yadkhulu ala ajsadi linsan biasbabi ruhiya, anamwingia mwanadamu kwa sababu ya kiupepo, kirihi rihi. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, iyakum walbaula fil mahid, jiepusheni kukojoa katika sehemu za mavumio ya upepo, kwa sababu jini Umm Subian halikadhalika hujigeuza upepo akatembea katika masuala hayo. Akifika mwanadamu aweza akaingia katika simakhil udhuni, tundu za masikio, au simakhil anfi, tundu za pua, wala kadhalika fi fami, na halikadhalika katika sehemu ya mdomo, au fi sabilaini, katika njia hii moja katika njia mbili aweza kaingia Umu Subiani. Yategemea amefanya haja katika sehemu gani, pengine hapo yupo au umetumia kitu ambacho kwamba kina ukaribu na yeye. Umu Subiani hapo utampata. Akishafika na mwili wako utaona mwili kutemeka, upata jasho, unatoka jasho jingi sana, hata umeweka feni lakini kuna AC, lakini utakuta wewe tayari unatoka jasho jingi sana, kichwa kinakuuma, halikadhalika mwili unakuregea, viungo. Utakwenda hospitali, utaambiwa una pressure, utaambiwa una malaria, mara kadhalika maradhi hayaonekani. Kumbe huyu bwana ndo tayari ameshafika hapo na anakuja kuulea mwili wako katika suala kimaradhi. Unapojikuta wewe una sababu kama hiyo, ujue Ummu Subian hapo wewe ndo tayari uko karibu naye na anakutikisa katika majambo yako. Haraka sana nyuka ulipo, itafute An-Nur Herbalist Clinic uweze kuja kwa tiba ya kumkinga huyu Ummu Subian asikuchafulie. Masuala mazima biashara, ukiona biashara zako haziendi vizuri, unafanya biashara lakini alikadhalika unakuta kipato hakikai sawa, malipo kwa kila siku wewe unalipia kule masuala maleseni, unalipia masuala ya makodi, lakini faida ile rabiha haisimami, kwa sababu tayari Ummu Subian amekaa na wewe na tayari laghatwa bilyadihi, amekanyaga kwa mguu wake, hataki akuone wewe unapiga hatua kwenda mbele. Ummu Subian. Ummu Subiani hali kadhalika ana tabia nyingine ya kuwafanya watoto kuwa matahira. Ummu Subiani, mtoto kidogo kwa upunguani wa akili, hali kadhalika Ummu Subiani anahusika, kwani akaitwa Ummu Subiani. Huyu ni kama ni mama shetani huyu wa kike, ni mama ambaye kwa Subian, kwa sababu sabiyun ni mtoto, Kiarabu sabiyun mtoto. Kwa Subian manake watoto, na yeye akaita Ummu Subian, mama wa watoto, lakini wa nani? Wa kishaitania. Kwa hivyo washaitania baada kuona wao peke yao hawajitoshelezi kuwa katika hali maharibiki yao, wakataka kuja kuwaharibu na wanadamu ili waje kwa wanadamu. Ndio maana tayari wanakuja kuwakamata na watoto wadogo, hali kadhalika kuwatia maradhi kama vile kikojozi, kuwakojoza vitandani, halikadhalika kuwatoa ufahamu katika akili, halikadhalika vile vile Ummu Subiani anahusika hata kumfanya mtoto kuwa ana alama ya kutafuna meno. Akiwa mtoto ana alama za kutafuna meno, ujue Ummu Subiani tayari ameshampiga ile khitam, kashampiga ile muhuri wa usajili, ameshamsajili, na huyu katika tarbiyatu subiania, huyo analelewa na Subian na ukubwani kwake utamkuta huyu mtu ni hafidh Qur'an, amehifadhi Qur'ani, lakini mbona anafanya mambo ambayo si laiki na mtu ambaye kwamba kahifadhi Qur'an. Anafanya mambo ambayo kwamba si laiki na uwepo wa binadamu, kwa sababu tayari anafanya mwingine, akili yake inatamaiz, inapambanua vitu ambavyo kwamba tayari si vya kwake. Akili yake halikadhalika inataharak, inatikisika katika mtikiso ambao kwamba si wa kibinadamu. Inatumwa akili, inatumwa na huyu Ummu Subiani kwenda kufikia kutengeneza mambo ambayo kwamba ya kumtia aibu, mambo ya kumfanya yeye aonekane si lolote chochote, mambo ya kumtoa baraka katika maisha yake, hata kuwa hana nafasi ya kuwa na usuhuba mzuri na watu, halikadhalika kuwa hana thamani katika jamii. Chochote akifanyacho, chochote akisemacho, watu wanakidharau, watu hawakipi heshima. Halikadhalika Ummu Subian bakora yake nyingine ipo An-Nur Herbalist Clinic, kuna mafuta ya Zaitul Karam. Haya ni mafuta ya heshima ambayo kwamba yanamteka zaidi huyu Ummu Subian. Wewe ambao unaangalia kipindi cha tiba cha mwangaza huu wa tiba, fika An-Nur. Kama asbabu hizi unazo, basi halikadhalika Ummu Subiani ndiye ambaye anakusababishia uje uchukue zile hirzi maalum kwamba kinga za kumfanya huyo asikusumbue. Lakini jenginelo, Ummu Subian anatemesha miguu, kumfanya watu wanafanya mivimbe katika miguu. Wale watu wengi hasa wazee wetu, tusikia mtu anaumwa na nyonga, Nyonga zinamuuma, halikadhalika miguu inakataa, akaenda hapo na hapo kidogo ameshachoka, hawezi kutembea muda mrefu sana. Na huyo alikuwa anapiga mpira kabisa, anakwenda marefu, anapiga relay nyingi sana, anakwenda anakosa safari za gari, anakwenda kwa mguu, lakini leo hawezi kwenda hata hapo na hapo kwa sababu miguu imekataa, nyonga haitaki, na safari zile safaru sariratu fil layali, safari za kitanda za usiku, huyu anakuja kuzikalia mbele. Watu wahitaji nuru ya mtoto katika nyumba. Mpaka leo sauti ya mtoto haijalia katika nyumba, kwa sababu tayari Ummu Subiani hataki yeye aone kuna mtoto anazaliwa pale, kwa sababu ameona hawa wazazi wake watakofanya kitu fulani, bora asizaliwe. Anaua mbegu mapema kabla ya mtoto hajapatikana. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye kwamba unatuangalia katika kipindi chetu hichi pendwa cha Mwangaza wa Tiba, kama una hizi dalili, kuumwa na kichwa, ndoto mbaya, halikadhalika kupata mavimbe katika miguu, nyonga zinaumwa, halikadhalika uone kama wewe Ummu Subiani huyu upo karibu nayo, biashara zako zimekaa vibaya, haziendi, una manuksi kazini huko, kazini kwako wewe hakuna kheri, kila siku wewe unaikewa vikao wewe tu, kila siku unasema wewe hupandi cheo, na siku zote watu hata ukitaka wewe bosi akupe nafasi fulani inakuwa na uzito mpaka unapeleka message kwa bosi kuomba hii nafasi upewe, lakini bado hupewi kwa sababu tayari Ummu Subiani ameshakukalia pale mbele. Kwa kumalizia kipindi hichi, Ummu Subiani ameahidi nini? Tukaangalia aya katika Qur'ani Sura Araf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi anasema kuhusu shetani. Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusha kumlaani shetani na kumleta katika ardhi, basi alifika mahala akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, fabima aghwaytani, kwa vile umenihukumia hukumu hii ya kunitoa kwa sababu ya Adam, la aqudanna lahum sirataka almustaqim, nitaikalia njia yako iliyonyooka. Nitaikalia njia yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum min baini aidihim, kisha nitawaendea hao mbeleni kwao tayari, wa min khalfihim, na nyumani kwao, wa an aymanihim, kuliani, wa an shamailihim, na kushotoni, wala tajidu aktharahum shakirin, hutowakuta wingi hawa na kushukuru. Kwa sababu gani? Tayari ameshafunga mkataba na Allah ili apewe hizo nguvu. Na Mtume akasema inna shaitani linsan majri fi dam, shaitani kwa binadamu anapita katika mishipa ya damu. Kama Mwenyezi Mungu nifanye, niache nifanye ninavyotaka hapa duniani, na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala uje unifanye unavyotaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo shetani amefunga mkataba na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jua hilo. Njia za kumwepuka, nafasi ya kipindi chokuja tutakueleza dalili za vipi umwepuke, lakini wewe ambaye kwamba una hizi dalili ambazo tumezitaja, basi inshallah zipo nyingi, lakini insha Allahul Karim endelea kutuangalia katika kipindi chetu cha Mwangaza wa Tiba, uyaone mengi na mengi. Tutaja dalili zilizopungua 19 ambazo ukiwa nazo fahamu wewe tayari umeathirika na shetani huyu wa Ummu Subiani. Ili uepukane na hayo, fika An-Nur Herbalist Clinic. Namba zetu ndio hizo hapo ambazo zinapita mbele. Ikiwa uko mbali, uko Afrika hii, halikadhalika uko Tanzania, uko Malaysia, uko nchi za Arabuni, uko nchi za Ulaya, uko nchi za popote ulipo wewe, kama kipindi hichi kimekufika mwangaza huu, basi sawa, tupigie simu tukueleze kwa upana kabisa, tueleze majambo yako, tutafute fatwa namna gani ili wewe uondokane na hayo majambo. Hata kama uko Amerika, uko Sudan, uko Malaysia, uko Abu Dhabi, uko Salkhema, uko Rus, halikadhalika uko Ukraine, piga hizo simu, halikadhalika huko huko uliko tutakwambia wewe fanya kitu fulani na sisi tutafanya kitu fulani kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani na miezi inayokuja mingine. Miezi yote dua zinakubaliwa, ila mwezi huu ni mwezi wa baraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha kitu adhimu ambacho kwamba kitu hicho utaona kwa kweli Allah apasi kusifiwa, Allah anapaswa kusifiwa, Allah atapaswa kuwa ni Allah, kwa sababu tayari dua yangu imeombwa Zanzibar na mimi niko Marekani na masuala mambo yangu yamekaa vizuri, niko Omani mambo yangu yamekaa vizuri, niko Abu Dhabi mambo yangu yamekaa vizuri, kwa sababu kama nilizungumza katika kipindi kilichopita ya kwamba kwanza watu wasomaji wa dua wawe na qalbi alwaraiya, wawe na moyo wa uchamungu, wakati busala wa uchamungu la warai, waombe maombi yao hapo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana khiana na Allah atawajibu kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wenu Sheikh Shukran bin Muhammad kutoka Mwangaza wa Tiba An-Nur Herbalist Clinic.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kama ambavyo kipindi ambacho kimepita tumemzungumza Ummu Subian. Ummu Subian hakadhalika ndiye yule yule ambaye kwamba anakuwa analeta milolongo mirefu sana katika masuala ya maisha ya watu. Mtu anaposwa, mtu anafanyiwa kila kitu, lakini hatimaye inafika mahala ndoa haipatikani, ndoa haisimami kwa sababu tayari hao wameshaitangulia ile. Halikadhalika huyu Ummu Subian na Shetani Mahaba wanaingia nukta moja, halikadhalika kuharibu masuala ya quwwatu rujul. Quwwatu rujul tunasema ni nguvu za kiume. Kwa wale ambao kwamba tayari leo mtu pengine hajafika hata miaka 60, lakini uko tayari eti hana nguvu za kiume. Ndugu ya mkulima, ndugu wewe mwenye familia, ndugu mwenye ndoa, ndugu wewe ambaye unasoma, kipaji chako kizuri cha kusoma, education yako haistendi vizuri, pengine umesoma, umemaliza university, umemaliza chuo kikuu halikadhalika, lakini bado mpaka leo hujapata ajira. Unapeleka vyeti vyako sehemu mbalimbali, lakini bado unaambiwa tutakupigia simu au unaambiwa tutakuita, lakini halikadhalika watu wamemaliza university leo wanashona cherehani, wengine wanauza kachori, wengine wanauza nguo, wamekosa ajira ya kile ambacho wamekisomea. Haya majambo mimi ninayo, je, niyafuge au niwafuate hawa mashehe ili kwenda kupata tiba, kwenda kupata solution ya majambo ambayo kwamba mimi leo yananisumbua.